Gũkũ president arĩũka haha ndũkĩreke njoe mweke ũyũ ĩ handũ ha mũnene wakwa naniĩ mwene rĩ ingiuga nĩ mwatwĩkire wega, ma nĩ mwatwĩkire wega na twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke ithe mũtiũĩ nĩ mwanjĩkire wega andũ aitũ, andũ a Ngai, kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Mwatwĩkire wega mũno na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Koguo nani ndoka gũkũ no nginya ndige kawega katiguo tiũi na inyuĩ mũtiagĩtwĩkire wega, wega ũrĩa wakĩrĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na wega. Na ningĩ tugaga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ augaga ũngiuga mbu mũndũ agwĩtĩke rĩrĩa akauga yake ũmwĩtĩke, katiguo na ũngĩkaga kũmwĩtĩka we ndũrĩ mũndũ mwega. Koguo rĩu rĩrĩa mũrauga nĩ mũkwenda mũteithio hau hau hau, no nginya onani njigue ndeto icio. Mimi nikimalizia, kwa sababu tunakimbia mkutano Nairobi, niseme ya kwamba mambo ya ukulima, mabadiliko ambayo tunafanya katika sekta ya kahawa na majani chai na maziwa imeenda mzuri. Mambo ya majani chai imefaulu kiasi kubwa. Wiki tatu iliyopita tulitoa bonus kubwa ambayo haijafanyika hapa katika historia ya ukulima wa majani chai katika Kenya. Mambo ya maziwa imeenda mzuri. Mimi najua iko matatizo sahihi kwa sababu ya mvua mingi. Iko majadiliano tunaendelea naye ndio tujue vile tutastabilize hiyo sekta ya maziwa. Na nipongeze Mheshimiwa Muhika Mutahi na wakulima Dairy. You have done well, my brother. Mukurweini Dairy is admired across the country. Hata kwetu huko Mathira watu wanaleta maziwa hapa Mukurweini. Watu Kieni wanaleta hapa Mukurweini because of good leadership. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi tutashikilia wakulima ya maziwa. I know hapa Mukurweini ni kahawa na maziwa na lazima tushikilie hiyo sekta. Mambo ya kahawa tulianza kufanya mabadiliko, tukakuwa na pingamizi kali kutoka kwa wale ambaye wako katikati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa hapa katikati, kwa sababu wanatununulia bei kidogo, wanauza bei kubwa, wanakula faida yote. Na sisi hatuna vita na hawa, sisi tunamwambia simkubali hii faida tugawane, hakuna makosa, tunajua ile mnauza, ile mmetununulia, hii iko hapa katikati, tupigane nusu bin nusu. Kwa nini mnataka kula yote? Wanakatalia hapo. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa, wakae naye ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko. Na walifanya hivyo mwaka wa 2019, serikali ikaigiza baridi ikawakubalia kuendelea. Wakafanya hivyo 2020. Saa hii tumesema hakuna, kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2. Sasa tunapanga saa hii waziri ya ushirika na Mathenge, uende ukae na Chelugui kesho, nitamwambia mpange vile hii pesa itafika kwa mkulima direct. Tupeane advance ya 80 shillings. Tukipata soko ile itakuwa juu, tukuje tuongeze. Tumefanya mpango na rais. Mimi namshukuru rais, aliongea na balozi wa Marekani, amekuja tumeketi na balozi wa Marekani Meg Whitman, ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Umarekani wanaitwa Starbucks, wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakiwa wakinunua kahawa yetu direct, kwa sababu wenye kununua kahawa yetu hapana Wamarekani, ni watu wako Europe, na nchi moja ndio inauza kahawa mingi sana duniani na hawana hata mti moja ya kahawa. Hao ni broker tu. Sasa sisi tunataka hii broker tuondoe. Wenye kukunywa kahawa ni Wamarekani na wanapenda kahawa yetu sana. Kwanza hawapatii kahawa yetu no gucamithio gacamithagio gaitu kanini tondu ke mucamo muno. Tumewaambia Wamarekani hii ya kuongezwa ya blending kidogo hapana, kujeni mchukue yetu mkunywe ikiwa original. Na hiyo Amerikani wakikunywa yetu ikiwa original, haki ya Mungu hii kahawa atanunua miaka yote. Tondu moyaga kahũa gaitũ nĩ ũrĩa gekega, makagũra kahũa karĩa kangĩ thĩ yothe, makoya gaitũ magekĩra kanini. Andũ a Amerika maigua kamũcamo kau gaitũ nĩko manyuaga. Rĩu tũrera athũngũ acio atĩrĩrĩ, tigai gaka ga gũcamithio, Ukai tumunengere kare kokene karia original na tumwenderie na inywe goro katiguo